Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha kuweza kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kuweza kutoa shukrani zangu za dhati. Shukrani zangu za dhati zinaanza kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa imani aliyoionyesha kwangu, si tu katika uteuzi huu wa kuweza kuwa msaidizi wake namba moja kama makamu wake wa rais, lakini imani yake aliyoiweka kwangu kwa kuanza kuniteua kunipeleka ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kuniteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, kwa kuniteua kuwa waziri wake wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na mwisho kabisa kwa kuniteua kuwa waziri wa nishati. Ni imani kubwa sana Mheshimiwa Rais ameionyesha kwangu kuweza kunipa dhamana hii ya kuwa msaidizi wake, yani makamu wake. Mheshimiwa Spika, wamezungumza hapa wengi juu ya wanavyonifahamu, juu ya Mheshimiwa Rais kupenda kufanya kazi na vijana na kuwapatia dhamana. Lakini nafahamu kwamba ukubwa wa dhamana hii haitopimwa kwa ujana wangu peke yake, wala haitopimwa kwa ujana wangu kabisa. Dhamana hii itapimwa kwa utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamana hii itapimwa kwa uadilifu kwa Watanzania. Dhamana hii itapimwa kwa kazi yoyote nitakayotumwa na mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitekeleza katika nafasi yangu. Mheshimiwa Spika, shukrani zingine za kipekee nizipeleke kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa maana uteuzi wangu, majina yalijadiliwa kamati kuu, nikapendekezwa kamati kuu, jina likapelekwa NEC, wajumbe wa NEC wakaridhia niweze kuwa msaidizi namba moja wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama makamu wake. Mheshimiwa Spika, imani ile ya Chama cha Mapinduzi walioionyesha wajumbe wa halmashauri kuu ni imani kubwa, lakini si imani kubwa kwa Deo Ndejembi peke yake. Ni imani ambayo inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kinalea vijana, kinawaamini vijana na kuwapika vijana ili kuweza kushika dhamana mbalimbali katika taifa hili. Mimi nimekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa CCM. Nimekulia CCM. Nimepata bahati ya kuhudumu kama kiongozi ndani ya CCM kuanzia Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa 2008 2012 na baadaye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM nikiwakilisha vijana 2012 2017 na baadaye kuaminika katika serikali ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuwa mkuu wa wilaya, mbunge, naibu waziri, waziri, na sasa leo nafasi niliyosimama hapa kushukuru kuthibitishwa na bunge hili la kwenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ninafahamu nafasi hii si ya mtu mmoja.
Nafasi hii ni ya taifa letu. Nafasi hii ni ya Watanzania. Leo nakwenda kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama makamu wake. Ninakuwa ni makamu wa rais wa Wananjombe anakotoka Sigrada, ambayo ni chama kingine. Wanatunduru anakotoka rafiki yangu Ado Shaibu, ambayo ni chama kingine kwa Mheshimiwa Singo. Na kuwa makamu wa rais si wa wana CCM peke yake, na kuwa makamu wa rais wa Watanzania wa vyama vyote.